Majengo ya mahakama ya juu zaidi nchini Venezuela na wizara ya mambo ya ndani yameshambuliwa kwa risasi. Rais Nicolas Maduro ameiliita shambulio hilo kuwa ni la kigaidi na kutuhumu jeshi kwa kujaribu kupanga mapinduzi. Upinzani umedai ni hatua za serikali kuhalalisha hatua zake dhidi ya raia wanaompinga Maduro. Mtu aliyejiita Oscar Perez alidai kufanya shambulizi hilo. Kenya imekuwa ya kwanza kuanza kutumia dawa za jeneriki barani Afrika kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi, ambayo imetumika kwa miongo kadhaa na kuokoa maisha ya takribani watu 700,000 kwa mwaka 2010 pekee, kulingana na shirika la kimataifa la afya WHO. Inaelezwa kuwa na maudhi machache na gharama yake ni ndogo ikilinganishwa na iliyopita. Ripoti mpya ya utafiti ya shirika la McKinsey Afrika imegundua kuimarika kwa ushirikiano kati ya China na Afrika. Utafiti uliofanywa katika nchi 8 umegundua kuna zaidi ya makampuni 10,000 ya China barani Afrika, ambayo ni mara 4 zaidi ya makadirio ya awali. Asilimia 90 ya kampuni hizo ni binafsi na theluthi moja ni viwanda. Shambulizi kubwa la kimtandao linalenga taasisi za serikali na mashirika duniani. Liliharibu programu za kompyuta katika kiwanda kikubwa cha mafuta cha Urusi kabla ya kusambaa Ulaya na Amerika ya Kaskazini, huku Ukraine ikiathirika zaidi. Wataalamu wanasema kirusi cha Petya hufunga mafaili ya kompyuta na kudai malipo ili kuyafungua tena. Na shirikisho la kandanda duniani FIFA limetoa ripoti iliyozuiliwa kwa muda mrefu kuhusu madai ya ufisadi katika mchakato wa zabuni za kuandaa fainali za kombe la dunia la mwaka 2018 nchini Urusi na 2022 nchini Qatar. Hii ni baada ya uvujaji zaidi kuongeza utata. Hata hivyo, Urusi na Qatar zinasema ripoti hiyo imethibitisha kuwa hawakuwa na makosa.